Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kundi la BRICS limeshinda kundi la G7 linalotawaliwa na nchi za magharibi kwa pato ghafi la taifa GDP. Akizungumza kwa njia ya video kwenye kikao cha mashauriano cha mkutano wa 17 wa kila mwaka wa BRICS mjini Rio de Janeiro Jumapili, Putin amesema nchi wanachama wa BRICS sio tu wanachangia theluthi moja ya ardhi ya dunia na karibu nusu ya idadi ya watu wa sayari hii, lakini pia zinachangia asilimia 40 ya uchumi wa dunia. Amesema pato la taifa la pamoja la wanachama wa BRICS linalopimwa kwa uwezo wa kununua tayari linafikia dola trilioni 77. Hiyo ni kwa mujibu wa data ya shirika la fedha duniani IMF ya 2025. Ameongeza hayo na kubainisha kuwa katika kipimo hiki BRICS inayapiku kwa kiasi kikubwa baadhi ya makundi mengine ikiwa ni pamoja na kundi la G7. Wanachama wa sasa wa kundi la BRICS ni Brazil, Russia, India, China, Afrika Kusini, Misri, Iran, Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Indonesia na Ethiopia. Baadhi ya nchi zinazoendelea kama Algeria, Belarus, Bolivia, Kuna, Indonesia, Kazakhstan, Malaysia, Nigeria, Thailand, Uturuki, Uganda, Uzbekistan na Vietnam zimeeleza nia na hamu yao ya kujiunga na kundi hilo lililoibukia kiuchumi. Rais wa Russia amebainisha kuwa nchi wanachama wa BRICS zinazidi kutegemea sarafu zao za kitaifa katika miamala ya kibiashara baina yao. Katika hatua yake ya kuizuia BRICS kuachana na matumizi ya sarafu ya dola, Rais Donald Trump wa Marekani amezitishia nchi wanachama wa kundi hilo dhidi ya hatua yoyote ya kudhoofisha sarafu ya dola. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanikiwa kudungua ndege zisizo na rubani 402 za Ukraine na mabomu 7 ya angani yaliyokuwa yakiongozwa tokea mbali. Wizara hiyo imesema hayo leo Jumatatu na kueleza kuwa ndege zisizo na rubani 91 ziliharibiwa usiku wa leo, nyingi zikiwa katika maeneo ya mpaka ya Belgorod na Kursk na 8 katika mkoa wa Moscow. Russia na Ukraine zimezidisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika siku za hivi karibuni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Jumatatu kwamba Russia ilirusha ndege zisizo na rubani 101 usiku wa Jumapili na kuongeza kuwa takriban droni 1250 na makombora 39 yalisajiliwa katika muda wa wiki moja iliyopita. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi wa Russia imesema imesambaratisha hatua za serikali ya Kiev za kutekeleza mashambulizi ya kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora ya Tochka U dhidi ya maeneo mbalimbali katika ardhi ya shirikisho la Russia. Hivi karibuni pia Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema kwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imetungua droni 35 za Ukraine zilizokuwa zikiruka katika majimbo ya Kursk, Voronezh, Belgorod, Bryansk na Oryol huko Russia. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewasili Marekani kwa ziara ya siku kadhaa wakati juhudi za usitishaji mapigano zikiendelezwa ili kumaliza vita vya miezi 21 katika ukanda wa Gaza. Hii ni ziara ya tatu ya Netanyahu nchini humo tangu rais wa nchi hiyo Donald Trump alipoingia madarakani miezi 6 iliyopita. Donald Trump amewaambia waandishi wa habari mjini New Jersey kwamba anaamini mpango wa kusitisha mapigano na hatua ya kuachia mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas huenda ukafikiwa wiki hii. Ziara ya Netanyahu nchini Marekani inafanyika chini ya wiki mbili baada ya kumalizika vita vilivyodumu kwa siku 12 kati ya Israeli na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambako mashambulizi ya Israeli na Marekani yaliharibu kinu muhimu cha nyuklia cha Iran. Takriban watu 81 wamekufa na wengine kadhaa kupotea katika mafuriko huko Texas, huku mvua zaidi zikiendelea kunyesha. Picha za video zilizochukuliwa na droni zinaonyesha maafa ya mafuriko katika jiji la Georgetown na Texas. Wengi wa walioaga dunia walikuwa katika kaunti ya Kerry, ambapo kambi ya wasichana wa Kikristo iliyopo kando ya mto ilifurika na kusababisha vifo vya watoto kadhaa na kuacha wengine wasijulikane walipo. Maeneo mengine yaliyorekodi vifo ni pamoja na kaunti ya Travis, kaunti ya Barnett, kaunti ya Williamson, kaunti ya Kendall na kaunti ya Tom Green. Takwimu zinabadilika haraka huku waokoaji wakiendelea kutafuta waliotoweka, na maafisa wanasema idadi waliofariki ni hakika itaendelea kuongezeka. Miili mingi bado haijatambuliwa rasmi. Hizi ni habari za kimataifa kutoka chumba cha habari. Mimi ni Richard Shio. Urusi yasema kurutubisha Irani uran kwa asilimia 60 ni mjibizo kwa vikwazo ilivyowekewa. Mwakilishi wa Russia katika mashirika kimataifa yenye makao yake mjini Vienna amesema hatua ya Iran kurutubisha madini ya urani hadi kiwango cha asilimia 60 ni mjibizo kwa vikwazo na mashinikizo ya kimataifa inayowekewa, Iran imerutubisha madini ya uranium hadi kiwango cha 60% katika hali ambayo mazungumzo ya nyuklia yamefikia kwenye mkwamo na vikwazo vya kidhalimu vya kiuchumi ilivyowekewa Teherani vingali vinaendelea. Ulyanov amesisitiza kuwa hatua hiyo ya Iran imezitia wasiwasi mkubwa nchi zinazoiwekea mashinikizo Teheran. Kwa mtazamo wa wachambuzi wa mambo, pia hatua ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ya kurutubisha urani hadi kiwango cha 60% imechukuliwa kwa lengo la kutoa jibu kwa mashinikizo ya madola ya Magharibi yakiongozwa na Marekani na imeibua wasiwasi mpya kwa nchi hizo. Wachambuzi hao wanaamini kuwa hatua hiyo itakuwa na taathira kwa mazungumzo ya nyuklia na uhusiano wa kimataifa. Hali hiyo inaakisi changamoto tata zitakazoibuka katika diplomasia ya nyuklia na haja ya kutafuta suluhisho endelevu na la kudumu ili kupunguza mivutano na kurudi kwenye mazungumzo chanya na yenye kujenga. Sasa tutazame kwa nini mizozo ya madola ya Ulaya kuhusu jinsi ya kukabiliana na vita vya ushuru vya Trump imeongezeka. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine tena ameibua vita vya kibiashara na ulimwengu kwa kutangaza kwamba ataamua kiwango cha ushuru wa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje kwa kutuma barua kwa nchi 12 kuanzia Jumatatu ya Julai 7. Barua za vitisho za Trump zinahatarisha kuzusha machafuko yaliyosababishwa na vita vya ushuru ambayo mapema mwaka huu ilidhoofisha imani ya watendaji wa makampuni na watumiaji na kuathiri sana masoko ya fedha. Waziri wa Hazina wa Marekani Scott Bessent pia alionya Jumapili kwamba ikiwa nchi hazitafikia makubaliano ya kibiashara na Marekani kufikia Agosti 1, basi zinapaswa kutarajia ushuru kurudi kwenye viwango vilivyotangazwa mwezi wa Aprili. Wakati Trump ameonya juu ya kutoza ushuru wa hadi 70% kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje dhidi ya nchi nyingine, hali ya kutokuwa na uhakika iliyoanzishwa na Washington imesababisha mtikisiko wa kiuchumi duniani kote, huku biashara zikisimamisha uwekezaji na dola ikiwa na utendaji mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 50 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Swali la msingi kati ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya ni kama nchi wanachama wa AU zinapaswa kukubaliana na Marekani kwa gharama yoyote ile ili kuepuka vita vya kibiashara, anasema mwanadiplomasia wa AU. Na haya yanajiri huku gazeti la Uingereza la The Guardian likiripoti juu ya utofauti kati ya wazungu kuhusu jinsi ya kukabiliana na vita hivi. Kwa mujibu wa gazeti hilo, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatofautiana kuhusu mbinu katika hali ambayo kumebakia siku moja tu kwa ajili ya mazungumzo ili kufikia makubaliano ya kibiashara na Washington ili kuepusha tishio la Trump la kutoza ushuru wa 50% kwa bidhaa zinazotoka nje. Tofauti hizi sasa zinaonekana katika misimamo tofauti ya Ujerumani na Ufaransa kuhusu swala hilo. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema anataka makubaliano ya haraka sawa na yale ambayo Uingereza imefikia na Marekani ili kuepusha vita kamili vya kibiashara, huku Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiamini angependelea kusubiri makubaliano zaidi ikiwa makubaliano ya haraka na yasiyo na usawa yamo hatarini. Kwa muktadha huo, wakati mazungumzo ya biashara ya Umoja wa Ulaya na Marekani yanapokaribia awamu yao ya mwisho na muhimu zaidi, viwanda kote barani Ulaya vinatazamia changamoto mpya kukiwa na makubaliano au bila makubaliano na Marekani. Wanatarajia urais wa Trump utawagharimu angalau 10% ya ushuru kwa mauzo ya nje kwenda Marekani, mara tano zaidi ya wastani wa 2% kabla ya uchaguzi wake mwaka jana. Hata hivyo, utawala wa Trump unatarajiwa kudai ushuru wa juu zaidi kutoka kwa Umoja wa Ulaya kuliko kiwango cha 10% kwenye orodha ya ushuru ya Trump. Trump aliweka ushuru wa adhabu wa siku ya uhuru kwa karibu nchi zote mnamo Aprili 2, lakini wiki moja baadaye alipuuza uamuzi wake akichelewesha kwa siku 90. Marekani sasa ipo kwenye hatihati ya vita vipya vya kibiashara na makumi ya nchi, kwani kuna muda wa siku 90 wa kusimamisha ushuru unamalizika Jumatano Julai 9, na makubaliano mawili pekee yamefikiwa na Uingereza na Vietnam. Trump amechukua mbinu ya vitisho, mashinikizo na ubabe kuwalazimisha washirika wa kibiashara wa Marekani kukubali na kutii matakwa ya Washington. Hii inaweza kumaanisha vita vya kila upande vya kibiashara na mataifa mengi yanayoibukia kiuchumi, hasa China pamoja na washirika wa kibiashara wa Ulaya, hasa Ujerumani, pamoja na washirika wa kambi ya Magharibi kama vile Canada, Mexico, Japan na Korea Kusini. Weledi wa mambo wameonya kuwa vita vya kibiashara vinavyoongezeka kati ya China na Marekani vitakuwa na madhara makubwa kwa uchumi wa dunia. Trump pia ameuita Umoja wa Ulaya mbaya zaidi kuliko Uchina, akiituhumu Ulaya kuitumia vibaya Marekani. Kwa hiyo, inatarajiwa kukabiliana vikali na nchi za Ulaya kuhusu suala la ushuru wa biashara. Sambamba na utabiri huu, kamishna wa biashara wa Umoja wa Ulaya wakati wa mazungumzo na wanachama wakuu wa utawala wa Trump, ikiwa ni pamoja na Bessent, Wiki iliyopita alitishia kwamba Umoja wa Ulaya utaweka ushuru wa 17% kwa uagizaji wa chakula kutoka Marekani. Jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limetangaza kuwa askari wake watano wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika mapigano kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa na jeshi hilo imesema askari watano wa battalion ya Netzah Yehuda ya brigade ya Kfir waliuawa Jumatatu jioni katika mapigano kaskazini mwa ukanda wa Gaza na wengine 14 walijeruhiwa, wakiwemo wawili waliojeruhiwa vibaya. Redio ya jeshi la utawala wa Kizayuni imeripoti kuwa tukio hilo lilitokea wakati askari wa doria ya miguu katika kikosi cha Netzah Yehuda walipokuwa wakivuka mji wa Beit Hanun. Mtangazaji wa redio hiyo amesema askari hao wa kivita walipigwa na bomu lililotegwa kando ya barabara wakati wa operation za ardhini huko Beit Hanun. Wanajeshi hao walikuwa wakitembea kwa miguu na hawakuwemo ndani ya gari. Abu Obaida, msemaji wa brigade za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema operation tata ya Beit Hanun iliyofanywa na wapiganaji Jumatatu jioni ni pigo la ziada kwa haiba tete ya jeshi la Israeli, na akatishia kuwakamata mateka wanajeshi zaidi hapo baadaye. Msemaji wa Hamas amesisitiza kwa kusema uthabiti wa Wapalestina na ushujaa wa mukawama unatengeneza taswira ya awamu inayofuata, akiongeza kwamba uamuzi wa kipumbavu zaidi ambao Netanyahu anaweza kuchukua utakuwa ni kuwaweka majeshi yake ndani ya ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, tovuti ya Kiebrania ya Walla imeripoti kuwa mwanajeshi wa utawala wa Kizayuni Israeli Daniel Edri amejiua kwa kujichoma moto ndani ya gari lake kwenye msitu karibu na eneo la Safed kutokana na msongo mkali wa mawazo baada ya kuhudumu kwenye vita vya utawala huo dhidi ya Gaza na Lebanon. Kwa mujibu wa mama yake, Edri alikuwa mara nyingi akisafirisha miili ya wanajeshi waliouawa na akimweleza kwamba ameshuhudia maovu ya vita na kumsimulia kwa kusema, "Mama, mimi ninasikia harufu ya miili na huiona kila wakati." Mama wa askari huyo wa Kizayuni ameendelea kueleza kuwa afya ya akili ya mwanaye ilikuwa imedhoofika sana na hivyo kumfanya atafute msaada wa matibabu. Amebainisha pia kuwa Edri alipatwa na tatizo la kupandwa na hasira ghafla kulikopelekea kufanya uharibifu mkubwa wa vitu katika nyumba yake. Kwa mujibu wa tovuti ya Walla, jeshi la Israeli limekataa kumpatia askari huyo mazishi ya kijeshi licha ya ombi lililotolewa na familia yake.